Nguzo za ndoa, ndugu Muislamu, arkanu nikahi khamsa, ni tano. Sikiliza vizuri. Arruknu alawwal, nguzo ya kwanza kabisa, alwaliyu, apatikane wali wa yule muolewa. Ndoa nyingi za sasa hivi mjomba anakuwa wali na anaozesha binti, wakati mjomba hana nafasi katika uwali mpaka akosekane baba mzazi, babu mzaa baba, baba mdogo, akina kaka, wote wakikosekana, mjomba tena kwa idhini yake yeye ndipo anaruhusiwa kushika nafasi. Zama hizi watu wanazaa nje ya ndoa na anamwita mtoto ni wa kwake, na siku atakapoolewa anafungisha ndoa yeye, wakati kisheria si mtoto wake. Na mashekhe zama hizi wanashindwa kuuliza, bwana, Uislamu hauna haya na hupasi kukasirika. Huyu mtoto wa halali umemzaa nje ya ndoa, akiwa anamcha Allah na anamwogopa Allah, akakwambia ukweli, stopisha jambo hilo, hana nafasi tena kufungisha ndoa. Na Mtume anasema as-sultanu waliyu man la waliya lahu, kiongozi wa Kiislamu au kadhi wa Kiislamu ndipo atashika nafasi pale kwa yule mama atakayekosa walii. Na ndio maana viongozi wa Kiislamu katika jiji la Dar es Salaam wanapigania sana suala zima la kupatikana kadhi kwa Waislamu. Kadhi atakapopatikana, masala mengi haya yataondoka na kupungua. Alwaliyu, lazima apatikane walii. Na kijana wa Kiislamu anayoamua kumtorosha mtoto wa watu na kufunga naye ndoa kwa matakwa yao, ndoa hizo hazikubaliwi, kwa sababu nguzo ya kwanza kabisa ya ndoa, ndugu Muislam, lazima apatikane wali ambaye ni baba mzazi. Akikosekana apatikane babu mzaa baba au babu mzaa mama, baba mdogo, kaka. Wanawazuoni wamewapangilia vizuri, hawa wote wana haki ya kuwa mawalii kwa nidhamu na taratibu iliyowekwa na sheria ya Kiislamu. Na Mtume anasema katika hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad, hadithi iliyosahihishwa na al-Imamu al-Albani katika Sahihu al-Jami' ukurasa 2709, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, zawajat nafsaha, atakayejiozesha yeye mwenyewe, bighairi idhni waliyiha, bila ya ruhusa ya wali wake, fanikahuha batil, fanikahuha batil, ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil. Ndugu Muislam, ukija ndani ya Qur'ani tukufu katika surati Nisai sura ya 4, Qur'ani imeweka wazi si ruhusa kumwoa mwanamke bila ya idhni ya wali wake. Fankihuhunna biidhni ahlihin, waoweni kwa idhni na ruhusa ya wazazi wao. Hii ndiyo nguzo ya kwanza kabisa katika ndoa. Masala yatakuja sasa, mtoto anataka kuolewa, mzazi mwanamume aliyekuja kupiga hodi hamkubali kwa sababu anaangalia qawarira min fidda. Sheria ya Kiislamu inasema binti yule afanye namna zote, akutane na marafiki wa baba, ndugu, jamaa, ashauriwe baba ya kwamba unavyofanya sivyo, madama mwanamume ana sifa zote zinazotakikana katika Uislamu amwozeshe. Akiamua kukataa katu katu kabisa, basi lazima binti akubali kumsikiliza mzazi wake.
Na aache kusema mapenzi ni maradhi, sasa nitakufa kwa kumkosa fulani, kwa sababu kama ataamua kufosi na kukimbia na yule, basi tatizo kubwa kabisa atalipata kwa kwenda kinyume kabisa na radhi ya mzazi wake. Mzazi ana nafasi katika Uislamu kiasi ambacho atakapokuita na akakwambia mke wako simtaki na umwache, sheria ya Kiislamu inakwambia mridhishe mzazi wako. Halina mgogoro katika hili. Ibrahim alayhi salam alipokwenda kule Makka baada ya kwenda kumzuru Ismail baada ya miaka mingi, Ismail ameshakuwa mtu mzima na kuoa, akamkosa, akamkuta mke. Salamu alizoacha, idha rajaa zawjuki faballighi alayhi salama waquli lahu falyughayyiru atabata babihi, mume wako atakaporudi mpe salamu nyingi na umwambie mzee aliyekuja leo anakwambia kitasa cha mlango wako hakifai, kibadilishe. Ismail akusema huyu baba vipi, huyu dingi kuozesha hakuniozesha yeye, kanitupa tokea mdogo, nimefaiti mwenyewe, anaingilia katika mapenzi yangu. Hakusema, haraka kabisa alimtii baba yake na kamwacha mke wake. Si hilo tu, Umar ibn al-Khattab alitoa amri kwa mtoto wake Abdullah ibn Umar, alimwambia mwache mke wako. Mgogoro kwanza, Abdullah ibn Umar anasema hapana, mke wangu bado ninampenda na ana sifa zote za Uislamu, labda unipe sifa zinazokupelekea umkatae. Umar anasema nakwambia simtaki huyo mke wako. Akhbari zikapelekwa kwa kadhi mkuu ulimwenguni Muhammad. Nini amesema Mtume? Ati abaka wa talliq zawjataka, mtii baba yako, mpe mke wako talaka zake. Sasa wanawachuoni wanasema kama mwanamke ana sifa zote za kidini, yeye anang'ang'ania umwache, unapaswa kabisa ufaiti juu chini, umbembeleze, tafuta kila aina ya namna kumridhisha, ili mradi abadili maamuzi yake. Akakataa, kwa lugha ya sasa ni ngangari amekuwa, basi unaambiwa muache, kama kuna dhambi atabeba yeye. Mzazi ni mtu mzito, ndugu zangu. Sasa wali apatikani ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, ridha almar'ati. Nguzo ya pili katika ndoa, mwanamke awe radhi. Na hakika ya Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliwahi katika zama zake, kama ilivyokuja katika hadithi iliyo sahihi, kuvunja ndoa baada ya binti kwenda kumlalamikia, inna abi zawajani min ibni ammi wa ana lastu radhiya. Ewe Mtume, mimi nimeozeshwa mtoto wa baba yangu mdogo, baba amenilazimisha, lakini mpaka hivi ninakwambia nafsi yangu mimi haiko radhi kukaa na yule bwana. Bwana Mtume akaitisha kikao cha haraka cha ndugu na ndoa akaifuta pale pale. Na hii ni changamoto kwa wazazi, hamruhusiwi kulazimisha watoto kuoa watu ambao hawakuwachagua wenyewe. Qur'ani inasemaje? Qur'ani inasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni mnaowapenda katika wanawake. Na mwanamke lazima apende na yeye. Ni hadithi aliyopokea Abu Huraira, inapatikana katika Sahihu Tirmidhi na inapatikana katika Sahihu Al-Jami' ya Albani ukurasa 7471. Anasema Mtume Muhammad, la tunkahu thayyibu hatta tustamar. Mwanamke ambaye aliwahi kuolewa anapotaka tena kuolewa, si ruhusa kuolewa mpaka mwenyewe atoe amri, ichukuliwe amri yake. Wala tunkahu albikru hatta tustadhan, Na msichana ambaye hakuwahi kuolewa si ruhusa kuolewa mpaka idhini yake itoke. Kisha akasema wa idhnuha as-sukutu, na idhini yake ni kile kitendo cha kukaa kimya, kwa sababu ni bikra, kwa sababu ni mwanamali, hawezi kusema kwamba nimempenda au sikumpenda. Kitendo cha kunyamaza na akaonyesha kutabasamu tayari ni idhini kwake yeye. Radhi ya mwanamke lazima ipatikane. Hii nguzo ya pili. Nguzo ya tatu, an yahdhura al-iqdu shahidani maqbulani shahadati, wapatikane mashahidi wawili waadilifu. Na leo tuna ndoa katika msikiti huu na mtawaona mashahidi wawili, na bila ya kupatikana kwao hakuna ndoa. Na Mtume anasema katika hadithi aliyopokea al-Imamu al-Baihaqi katika sunani yake, hadithi iliyosahihishwa na al-Albani katika Sahihu al-Jami' ukurasa 7557, anasema Mtume Muhammad, la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, hakuna ndoa itakayokubalika mpaka awepo wali na mashahidi wawili waadilifu. Ndugu Muislam, shahidi sasa anatakiwa awe ana sifa 10. Si kwamba mtu unaokota shahidi tu kwa sababu rafiki na jamaa njoo uwe shahidi basi imeshatoka. Fuqaha wa Kiislamu wametoa alama 10, masharti 10 juu ya mtu anayestahiki kuchaguliwa kuwa shahidi katika jambo zito kama hilo, kwa sababu ndoa si jambo dogo. Ndani ya Qur'ani nzima ahadi iliyo nzito, Qur'ani imenukuu aya mbili tu. Aya ya kwanza, manabii pale walipopewa unabii na utume na wakakubali kubeba mzigo ule na kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala, katika suratu Al-Ahzab. Na wanawake na mwanaume ndoa inapokubaliwa kupita, na ametumia sigha nzito akasema wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, au kama ilivyokuja aya mithaqan ghalidha ni ahadi nzito ambayo hakuna uzito mwingine zaidi yake. Hii mithaqan ghalidha kwenye Qur'ani imekuja mara mbili, ahadi ya manabii na ahadi ya wanandoa pale walipokubaliana kufunga ndoa. Sharti ya kwanza kabisa ya wali, an yakuna musliman, awe muislamu. Ya pili, an yakuna balighan, awe amebaligh, si mtoto mdogo. Ya tatu, alaqlu, awe ana akili iliyosalimika. Ya nne, alhurriyatu, awe huru, asiwe mtumwa. Ya tano, aladalatu, awe mwadilifu. Mwadilifu peke yake wanawachuoni wamempa sifa zake kama 7, lakini moja katika sifa uadilifu, awe anatimiza faradhi za Allah na awe hafanyi madhambi makubwa tena wazi kabisa. Sio unamokota mlevi wa gongo moja kwa moja yuko wazi anafanya madhambi, alafu unamfanya kuwa wali, unamfanya kuwa shahidi. Ama ya sita, alistiqama, awe ana msimamo, bimaana amekubali kuwa shahidi hivyo hivyo, sio akipewa bunda anageuka, mimi sikuhudhuria hiyo na sikuwa shahidi. Hapana. Ama ya saba, alla yakuna muttahiman, asiwe mtuhumiwa katika dini yake. Ama ya nane, an yakuna natiqan, awe ana uwezo wa kuzungumza, si bubu. Ama ya tisa, an yakuna yaqadhan, awe yuko macho pale tukio ilipotokea, sio alikuwa anasinzia na kumwaga denda. Na ya 10, alla yakuna mahjuran alaihi bisafhin, asiwe mwenye sifa ya upumbavu. Masharti 10 lazima yapite. Ndugu Muislam, hii ni sharti au nguzo ya tatu katika ndoa. Ama nguzo ya nne, asigha, wa hiya ijabun wa qubul, ipatikane sigha. Sigha yenyewe iko hivi: fulani bin fulani Ninakuozesha binti yangu fulani kwa mahari mliyokubaliana, na yeye atasema nimekubali kumuoa binti yako fulani kwa mahari tuliyokubaliana. Lakini akiwa anaambia nimekuozesha fulani bin fulani kwa mahari mliokubaliana, alafu yeye haitiki na hatamki, ndoa haiwezi kusimama mpaka watamke, wajibishane. Ama nguzo ya mwisho kabisa katika ndoa, nguzo ya tano, ta'yinu albinti inda al-iqdi, binti lazima atajwe jina wakati ndoa inafungwa. Baadhi ya watu wanasema mtoto wangu Lulu bwana, haiwezekani akatajwa mbele, we sema tu binti yangu inatosha tu. Hapana bwana, fiki haikubali kitu kama hicho. Una mabinti kibao wewe, lazima atajwe. Wametajwa wanawake wema kuliko binti yako. Kina Maryam binti Imran ndani ya Qur'ani wanapatikana. Hadithi nyingi katika Sahihi al-Bukhari na Muslim unasikia an Aisha, mke wa Mtume Muhammad. Mtoto wako atakuwa nani? Lazima umtaje binti yangu fulani na kuozesha angalau mara moja. Mara zingine zinazofuata anaweza akasema nimekuozesha binti yangu, lakini mara kwanza jina la binti ipatikane. Hizo ndizo nguzo za ndoa, ndugu Muislamu.